Gabar 8 jir ah ku geeriyootay xaalad dahsoon oo ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Buru Buru 1, halkaasi oo meydkeeda laga helay barkadda dabaasha kadib markii ay ku luntay fasalka muddo 4 saacadood ah. Reerkii ayaa ka sheekeeyay sida ay ugu soo waceen telefoonka aad u daahay goor fiid ah oo markii ay dugsiga gaadheen aanay hadda jooginba. Sababta dhimashada ayaa weli waxaa ku socda baaritaan, iyadoo booliiska ay isku dayayaan inay fahmaan sida ay u gashay barkadda dahsoon oo mar waliba xiran. Iskuulku wuu diiday in uu faalo ka bixiyo, iyadoo macallimiinta ay ka baxsanayaan kaamirooyinka mar kastoo aan nimaano. Qoysku waxay og yihiin oohinta cadaaladda, iyadoo booliiska saldhigga Buru Buru ay bilaabeen baaritaan ku saabsan arrintan, waxayna ahayd ilmo oo la tuuray oo wax ku baranaysay fasalka carruurta gaarka ah.
Na mi naitwa Joseph Mwangi, mi ni mchungaji na mi nakaa kwa hii ploti, na nilipata hiyo habari leo asubuhi, sababu nilikuja usiku nikaingia kwa nyumba yangu hapa nyuma. Leo asubuhi ndio nilisikia hiyo maneno, sababu hiyo mtoto saa ile mi nasikia ati aliaga, hata mi sikufanyi kazi na roho mzuri, sababu ni mtoto napenda. Kija hapa hakuna mtu na shule naye, alikuwa rafiki na watu. Hata tukikuwa naye hapa, hata akiitwa na mama huyu, hata hawa wengine tulikuwa nakaa naye hapa. Kwa vile vile mi nauliza, ndani ya hiyo shule, kwani hakuna walimu wale kiatika wa shule hiyo kuangalia watoto vile vile mtoto naenda? Hata ndio nauliza ni kwa nini mtoto anaondoka, anatoka kwa kirasi na anatoka kwa mlango. Hakuna mtu alijua au mwalimu ule alikuwa kwa hiyo kirasi. Hiyo ndio mimi roho yangu inaniuliza, sababu kama sisi wazazi lazima ukue kuchunga kama mtoto kama huyu, lazima umchunge. Ndio mimi nasikia uchungu, kwa nini hakuna mwalimu ule alikuwa anachunga kwa hiyo mtoto? Kwa si mara ya kwanza wangekuwa najua huyu ndio babake, angejua najua, hata mimi nilikuwa nampigia simu. So tunataka kujua hata huyo mwalimu atakikuwa kama mtoto kama huyu atoke hapa, lazima ujue huyo mtoto anatoka na njia gani. Ikiwa ni mtoto kidogo. Tunasikia uchungu, tunasikia uchungu. Usaa na kulea mtoto akue kama huyu, unafikiri anatumia pesa ngapi? Kwa hivyo serikali ijue vile vile nitafanya, sababu hata hiyo swimming ikuwe ikifenjiwa, mtu hawezi kuingia huko ndani. Kwa nini hapana? Ona hiyo mtoto akiingia huko, hey. Lazima hata siku ile tulikuwa nasoma kwa kirasi, ukitoka nje lazima uombe ruhusa kwa mwalimu ndio utoke nje. Hey. Hiyo mwalimu nataka wajue nani alikuwa kwa hiyo klasi hiyo ya Jane. Lazima ajue ni nani Jane alikuwa huko hiyo kwa hiyo.
Kwa majina yangu naitwa Eunice Muthoni, mimi ni auntie ya Jane. Tumepatwa na msiba ya mtoto wetu na kifo chake si halali, kwa sababu jana inasemekana huyo mtoto alipotea around saa 4. Around saa 4, saa 7 ndo alikuwa na notice huyo mtoto hayuko. Na hiyo saa 7 instead wapigie mzazi simu wamwambie mtoto amepotea, wanatupigia saa 10. Saa 10. Alafu saa hiyo wanatupigia mtoto already akiwa ashapatikana kama maiti. Mniambie kwa hii gate yote mtoto anaweza ruka huku juu? Mtoto hawezi toshea huku. Hakuna hata mwanya yenye mtoto anaweza ingia hapa. Alafu mwalimu alikuwa wapi? Alikuwa wapi kuanzia saa 4 mpaka saa 7 ati ndio mtoto anajulikana mtoto amepotea, na yeye ndio mwenye ako kwa hiyo darasa? Na kila mwalimu akituona anatoroka. Kila mwalimu akituona anapita njia zake. Hakuna mwalimu anataka kutuface. So there is something they are hiding. Kuna kitu wanaficha nyuma. Tunataka rights ya mtoto wetu. Mtoto wetu amekufa kifo yenye si halali.
Wewe unaona kama anaweza kuwa ali access swimming pool aje na imefungwa yote?
Hiyo ndo swali pia mimi najiuliza. Hakuna mahali huyu mtoto angepita. Huyo mtoto ni mdogo 8 years na ni msichana, hangeruka hapa fence aende aka nini kwa swimming pool. Walijua aje? Wanatuambia hii gate ilikuwa imefungwa, mwalimu alikuwa kwa darasa, alitoka aje ndiye akakuja kwa swimming pool? Tena kwa nini alipotea saa 4? Mbona hawakutuambia saa 4, wanatuambia saa 10?
Anaitwa nani?
Anaitwa Jane Waruguru.
Babake anaitwa nani?
Anaitwa James Mwangi Maina.
Sheke.
Huyu mtoto nasikia vile nilipigiwa simu niliambiwa mtoto amepotea. Kuja shule nilipata mtoto amekufa kwa swimming pool. Mimi ni babake mkubwa.
Uliambiwa mwendo wa saa ngapi?
Saa 10 nikuja hapa, nilifika hapa si kitu saa 11:30. Kuja hapa nione hapa naambiwa ati mtoto ni kufa, amekufa, sikupotea, amepotea. Tunakuja kutafuta mtoto, kumbe ameingia kwa swimming pool, amekufa. Na gate ilikuwa imefungwa, kila kitu, hakuna wire mesh, kila kitu iko. Hakuna mahali alikuwa amepotea. So tunataka tujue ukweli, ama kama mtoto ni kuuawa, aliuawa, tuambiwe tutulie. Kama aliingia, tuambiwe tu ukweli juu si hatutaki vitu mingi. Juu si mtoto wa kwanza, si mtoto wa kwanza kwa hii shule kuanguka kwa hii swimming pool, ni watoto wengi wamekufia kwa hii swimming pool. So kama hii gate inafungangwa ama ifungangwi ama kuna kitu inapeana, tujue ukweli. Na ndio maana unapata walimu wanapotea, ukiongelesha kila hata pale tulikuwa tumefungwa kwa gate kuingia. Jana tuliingia bila kusumbuliwa na mtu. Leo inafungwa na nyororo. Kwa nini tusiingie?
So wewe unashuku
Mimi nashuku kuna kitu iko behind mtoi wetu. My mom
mtoto ameaga, ni mtoto wa aina miaka ngapi?
Alikuwa ni miaka ngapi?
alikuwa na miaka 8.
Anaitwa nani?
Anaitwa Waruguru.
Msichana.
Msichana.
Na wamewaelezea labda, ama wewe unaona ni ngumu sana kupata mtoto ameingia hapa peke yake?
Jana nilisuguka kwa hii fence yote, juu mimi ndio nilibeba mtoto mpaka Mama Lucy. Nilisuguka kwa hii fence yote nikaangalia mahali kuna manyasi zimelalishwa hivi, mahali mtoto amepitia hakuna. Kwa hivyo inamaanisha, na wao wenyewe waliniambia gate ilikuwa imefungwa. Nikawauliza swali moja, kama mnajua mtoto alikuwa kwa swimming pool, mbona mlienda kumtoa, hamkwenda kumtafuta nje? Alikuwa wapi? Kwa hivyo walikuwa wanajua obvious mtoto ako wapi. Ndio waliingia ndani kwa swimming pool kumtafuta.
Umeongea na management?
Kitu ya niliongea na wao jana, wakaniambia mtoto alipatikana kwa swimming pool. Atijue masaa ya lunch venye ilifika, sahani moja ilikosekana ya food. Wakapata hiyo sahani moja ni ya yule mtoto wa Gakeni, Jane. So mnataka kuniambia nini? Sio kitu wanajua. Watu waambie tu ukweli, mali mtoto wetu alienda na venye walimfanyia.
Sawa. Majina yako ni?
Timothy Ilongo Maina.
Kwa hivyo mnaona kama kifo ya mtoto labda
Si halali na haijatokana na mambo na swimming pool. Juu kama hii gate tuko na nyinyi hapa simefungwa, ndio hii. Inakuwa imefungwa na iko season ya swimming pool. So alikuja kucheza peke yake, akaingia kwa maji, si ndio? Hakuna mtoto mwingine kwa hii shule, alikuwa tu peke yake. Ndio maana akaingia kwa swimming pool. Walimu wao watuambie, mwalimu wao akiwafundisha alikuwa wapi? Juu kuna kitu moja nafaa kujua. Si hata shule kuna desk zote ziko na watoi. Hii ya mmoja ilikuwa wapi? Mbona hakushughulika na hiyo shughuli?
Kwa majina naitwa James Mwangi Maina, watu wengi wananijua kama Jimmy, na ni mimi baba mtoto, ambayo tulipewa ripoti ambayo ilikuwa ya si ya kufurahisha hata kidogo hapo jana. Mke wangu alipigiwa simu masaa ya saa 9, ikielekea saa 9, akaambiwa mtoto aliyekuwa amepeleka asubuhi na mapema shuleni hapatikani. Na kama mzazi nikachukua juu hiyo jukumu, nikakimbia hadi huko shuleni nikaungana na mke wangu tutafute mtoto. Lakini nilipoingia mahala pale nikapata hakuna mtu anataka kuniongelesha. Walimu pale ni kana kwamba wananikwepa. Ikabidi nitoke hapo haraka haraka nikakimbia police station kuangalia kama kunaweza kuwa na mtoto amepelekwa mahala pale huko Buru Buru police station. Hakukuwa na mtoto yeyote, ikabidi nirudi shuleni. Nikiuliza ofisi ya mwalimu mkuu, naambiwa hayuko ametoka, na kwa kweli nikienda kwa ofisi yake nilipata kifuri. Sa wakati niliporudi mara ya pili, ndio nikapata mwalimu amekuja na one of the chairman, board of the chairman, Akatuambia mtoto wetu alipata ajali ati alianguka kwa swimming pool. Hiyo ndio ilikuwa mwisho. Tuliandamana nao, niliwaambia wasinipe tu habari, waniachilie niende nikaone mtoto mahala alipo. Tukaandamana na mwalimu mkuu na huyo chairman wa bodi ya hiyo shule mpaka mahali mtoto alikuwa. Tukapita geti ya kwanza ambayo ni geti ambayo inafaa kuwa imefungwa, na kwa kweli.